Oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame we. Mashida mengi yanaponipata ninakuomba, mashida mengi yanaponipata ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame. Ninapokuona wewe Mungu ninakuomba, oh, ninapokuona wewe Mungu ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame we. Kanisa lako likiwa na shida ninakuomba, kanisa lako likiwa na shida ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame. Ninapokuona wewe Mungu ninakuomba, oh, ninapokuona wewe Mungu ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame we. Mashida mengi yakikuta nchi ninakuomba, mashida mengi yakikuta nchi ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame. Ninapokuona wewe Mungu ninakuomba, oh, ninapokuona wewe Mungu ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba, oh, ninakuomba unitazame, ninakuomba unitazame we. Wachungaji wengi waishiwa nguvu, ninakuomba. Wachungaji wengi waishiwa nguvu, ninakuomba.
Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Maajabu TV mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya ũrĩa tũkũrehagĩra tabarĩra ya mũini wendete.
Oh, ninakuomba wakumbuke, ninakuomba.
Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũini twĩ nake haha, na nĩ tũramenya nĩ wĩriragĩria gũtwarana na gĩbindi gĩkĩ o mũthenya o mũthenya, na nĩ ndĩramenya hena ũndũ ũramenya Sarah akũharĩrĩirie, na tondũ nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ he kĩndũ tũkuĩirwo nĩ my brother wĩ haha rĩ, nĩ ngwenda tu ũikare hau mĩtambo-inĩ ũtwarane na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩ mũini ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũrehe nyĩmbo ciaku gũkũ Maajabu TV, na nyĩmbo ici rĩ, warehe rĩ, nĩ tũrĩgũpromotagĩra. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ithe ndĩrona twĩna mũini mũgeni, ndĩrenda kũmũnyita ũgeni atũgeithie na atwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa aimĩte na ũrĩa ekaga ĩna biacara ĩrĩa akĩrutaga. Ndĩrenda gũkũnyita ũgeni mũno, karibu sana.
Asanti.
Ũtwĩre atĩrĩrĩ, umĩte kũ, na ũgeithie mwĩroreri na ũmwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe wambĩrĩirie na ũrĩa wĩkaga. Karibu.
Asanti. Kwa majina naitwa Authur Githinji Chege ama kwa jina ya usanii naitwa Nas. Mimi nimezaliwa katika mji wa Ndunduri kwa Kiongo, Nyandarua County, na huko ndiko nimelelewa mpaka pahali nimefika. But kwa kazi niko side ile ya Samburu County, Maralal Town.
Mtazamaji wangu wa Maajabu TV, siku hii ya leo ninaye mwimbaji na nataka tu atuambie alianza kuimba lini na ni vipi tu alijisikia tu akasikia ni vyema tu aanze kuimba. Hebu nielezee, uniambie ulianza kuimba lini?
Kwa kuimba, kusema kweli, nimeanza nikiwa mtoto pale katika shule ya chekechea na Sunday school. Pahali nilikuwa nafunza tu Sunday school wenzangu, na hapo ndipo Mungu alikuwa anakuja tu na nyimbo nyingi kadha wa kadha. Lakini kurekodi nyimbo yenyewe nilirekodi wakati nimaliza form 4 2014. Hapo ndipo wimbo wa kwanza ulikuja ambao unasema haya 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 yote ni wewe Mungu umeyatenda.
Na ukiwa mdogo ulikuwa unatamani nani, ama wakati ulikuwa unakuja kuimba, ama wakati ulitamani kuimba ulitamani mwimbaji mgani?
Kwa kweli yule nilikuwa ninatamani sana na nimuige sana si mwingine bali ni Elizabeth Nyambele wakiwa na Sabirungu. Yeah.
Mtazamaji wangu wa Maajabu TV, unasikia yeye alitamani mwimbaji, na hakika katika ile hali ulikuja kutamani na ni nani alikushika mkono ukafika mahali ya kwenda kuimba?
Kwa kweli kwa kushikwa mkono sijapatana na waimbaji wenye wamenishika mkono, mbali tu kwa kuongea Wakiwa mbalimbali, yule amenishikilia zaidi ni Elizabeth Nyambele. Maanake yeye alikuwa ananitumia hata message na kuniambia unaweza, naenda na uanzishe. Na kwa kweli 2014 ndio nilikuja na nikarekodi wimbo wa kwanza. Yeah.
Wimbo wako wa kwanza ulikuwa unaitwa nini? Ama ulikuwa una ujumbe mgani?
Ujumbe wa ule wimbo wa kwanza ambao unasema haya haya yote ni wewe Mungu umeyatenda, ni yale masaibu tuliweza kupitia mimi na mamangu mwaka wa 199, 1993, ambapo mamangu aliweza kupata kunizaa kwa njia ya kufanyiwa operesheni. Na hapo ndipo alikuja akakuwa mwenda wazimu ama kipunguani kwa sababu ya ile madawa miaka 21 from 1993 up to 2014. Na ndiposa nikatoa hiyo wimbo inasema haya yote ni wewe Mungu umeyatenda, manake alikuja baadaye kupona 2014 date 10, date 12.
Mtazamaji wangu wa Maajabu TV, unasikia mgeni wangu anasema yale yote alipitia, na ningetaka tu atuguzie vifungu tu ama kifungu tu kimoja ya ule wimbo, na ili uweze kutuelezea sababu ya kuimba huu wimbo, uliimba kwa nini? Tuguzie tu kidogo tu ukaweze kuimba.
Wimbo wenyewe unasema ya kwamba haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu
Maishani mwangu nimekuona Baba, nikikuomba unanijibu, tena unatenda.
Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Nilipokwisha kuzaliwa, magonjwa mengi yalinikumba, karibu mimi nife, ulikuja ukaniponya. Nilipokwisha kuzaliwa, magonjwa mengi yalinikumba, karibu mimi nife, ulikuja ukaniponya. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Mamangu aliponizaa mie, magonjwa mengi yalinikumba, aligojeka muda mrefu, mwishowe ulimponya Baba. Mamangu aliponizaa mie, magonjwa mengi yalimkumba, aligojeka muda mrefu, mwishowe ulimponya Baba. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Shuleni walinipeleka, wakajitolea kwa vyovyote ili mimi niendelee, na hata sasa naendelea. Shuleni walinipeleka, wakajitolea kwa vyovyote ili mimi niendelee, na hata sasa naendelea. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Shuleni nilipofika, marafiki wengi nilipata, wangenitoa kwa wema wako, ulinipa hekima sana. Shuleni nilipofika, marafiki wengi nilipata, wangenitoa kwa wema wako.
Hekima sana. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Duniani kuna matatizo mengine yanauma sana, lakini ulikuja wewe ukanisaidia mie. Duniani kuna matatizo mengine yanauma sana, lakini ulikuja wewe ukanisaidia mie. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Maishani mwangu nimekuona, nikikuomba unanijibu. Umekuwa wa karibu sana, wewe ndiwe wa karibu kwangu. Maishani mwangu nimekuona, nikikuomba unanijibu. Umekuwa wa karibu sana, wewe ndiwe wa karibu kwangu. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote, haya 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 yote, haya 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 yote, ni wewe Mungu umeyatenda. Haya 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 yote.
Amen. Mtazamaji wa Maajabu TV, tumesikia haya yote ni Mungu ameyatenda. Na nataka tu ukae hapo uniambie ama unitumie SMS uniambie katika ile hali mgeni wetu amekwambia, umtumie tu message, umtie moyo na umwambie ya kwamba ule wimbo umekubariki ama ule wimbo umekufikisha wapi katika ile hali tu ameimba. Maana amesema haya yote ni Mungu ametenda. Mgeni wangu, ningetaka tu uniambie katika ile uimbaji umekupeleka aje? Kunayo challenges ama hujapata challenges yoyote katika uimbaji?
Okay, katika uimbaji, katika industry ya uimbaji, challenges ni mingi ambayo mtu anapatananga nayo. Kama mimi nikiwa kijana hivyo, challenges ni mingi katika familia yetu kwa sababu sisi tumetoka katika familia ya ufukara. Hatuna mbele, hatuna nyuma. Kila kitu ni kuomba tu, kuomba tu. Na kama vile nilivyomwambia hapo awali, mamangu alipo tu nizaa hivi 1993, hapo ndiposa akaanza kuwa mgonjwa. Na pesa zote zilikuwa zinaenda tu hospitali kwa sababu ya mama yangu. So hata katika uimbaji, wakati nilikuja kurekodi hiyo wimbo ya kwanza, nilikuwa na uchungu sana kwa sababu hakuna mtu ananisaidia. Na wakati najaribu kutoa ile pesa ya kuenda kuingia katika kurekodi wimbo ya kwanza, marafiki, mabradha yangu, sister yangu wote walikuwa wanasema ni kutupa tu, unaenda kutupa. Hakuna kunitia moyo. Lakini kwa kweli ukiitikia kutumainia Mungu, naye Mungu anakuja na anajidhihirisha kwa wakati wake.
Katika ule uimbaji wako, unasema watu wengi walikuwa wanakuambia ni kutupa, umeenda kutupa.
Yeah.
Nataka kukuuliza kama walikuboost.
Okay, kwa kusema kweli hakuna hata mmoja aliweza kunisaidia. Manake wakisema ati ni kutupa na tupa, wanataka kuleta vizuizi zingine mingi. Kwa hivyo hakuna mtu angekuja akwambie Githinji, kwa kweli utaenda mbali. Githinji, ukifanya hivi itakusaidia. Walikuwa wanasema pesa mingi zinatumika kwa music na hakuna kurudisha kwa haraka. Yeah.
Na sasa kwa hivyo ilibidi tu ung'eng'ane ili uweze kuimba.
Kweli ni kung'eng'ana na kujitoa. Kwa sababu ukipata kile kidogo umepata pale kwa kazi, unaweka unaweka mpaka unafikia kiwango ambacho utaweza enda kurekodi ile wimbo ya kwanza. Manake ile ilikuwa mwito kutoka kwa moyo wangu. Ingawa sina pesa, ingawa sina watu wa kunisupport, bali nilikuwa nasema hata kama ninaongelelewa hivi na hivi, mimi nitatimiza ile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
Amen. Mtazamaji wa Maajabu TV, tunasikia Githinji amepitia mambo nyingi sana, na sijui kama wewe ukiwa mahali Labda unasikianga ya kwamba umefika mwisho na hautaweza kuimba tena. Ningetaka tu Githinji akutie tu morara, kwambie kuna wakati mwingine yani unaweza fika mwisho na Mungu akakusaidia. Githinji, utaweza kuambia mtazamaji wa Maajabu TV aje mwenye amelemewa katika ile hali ya uimbaji?
Mimi naweza waambia hivi, wenye wamelemewa, tafadhalini msiitikie kulemewa, kwa sababu ni kitu ambayo iko katika ndani yako, ni kitu Mungu aliweka ndani yako. We tenda uende zako.
Amen.
Unaambiwa utenda wema na uende zako. Kama Mungu alikupea, wengine wanapeangwa nyimbo zao usiku, wengine mchana. Fanyia kazi, weka ingine, weka shilingi 10, weka shilingi 20. Wakati utakapofika wa kwenda kurekodi, unaenda na unarekodi. Usisikize mwanadamu, mwanake mwanadamu atakutupa tu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Yeah.
Mtazamaji wa Maajabu TV, wewe umefika mwisho, Githinji amekwambia usikufe moyo, jitie moyo, maana unapofika mwisho hapo ndipo mwanzo wa Mungu. Na siku hii ya leo Githinji ametutia moyo. Githinji, nataka kukuuliza kama huu ni wimbo wako wa kwanza.
Kwa kweli huu ni wimbo wangu wa kwanza, albamu ya kwanza.
Ehe.
Na ilikuwa na challenges mingi sana.
Ehe.
Maanake wakati nilikuwa naenda ku launch ndio hiyo corona ikaingia ya kwanza.
Ehe. Wow.
Wakati tulienda ku launch mara ya pili, corona ikakuja ya pili tena.
Mhm.
Na wakati tulikuwa tunakuja ku launch mara ya tatu, nikakuwa na misiba karibu 4 ya familia yetu ilikuwa imefuatana.
Mhm. Ehe. Wow.
So nimekuwa na changamoto mingi, lakini sijarudi nyuma wala kuishiwa na nguvu, bali najikaza nikijua ya kwamba Mungu wako na atanitetea na tutazidi kuendelea.
Mhm. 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 Amen.
Yeah.
Githinji ametuambia kumekuwa na changamoto nyingi katika huu wakati wa corona, na sijui ni wangapi wamefungiwa katika uimbaji wakitaka kulaunch, lakini umeambiwa usikufe moyo na Githinji, maana kuna wakati wa Mungu. Ningetaka tu tukirudi utume SMS yako utuambie wewe uko wapi na unatutazama tukiwa wapi, alafu tuone huu wimbo wa Githinji na tutarudi baadaye katika jina la Yesu.
Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Sarai atũire atarĩ mwana, ũkĩmũgereria njĩra ĩyo nene, mũico mũico ũkĩmũhe kahĩĩ, rĩtwa rĩako nĩrĩo Isaka. Sarai atũire atarĩ mwana, ũkĩmũgereria njĩra ĩyo nene, mũico mũico ũkĩmũhe kahĩĩ, rĩtwa rĩako nĩrĩo Isaka. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Yusufu arĩ na ihinda iritũ, akĩendio nginya nĩ ariũ a nyina, thutha wa macio mothe agereire, nĩwe Ngai wamũhotanĩire. Yusufu arĩ na ihinda iritũ, akĩendio nginya nĩ ariũ a nyina, thutha wa macio mothe agereire, nĩwe Ngai wamũhotanĩire. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Danieli atũire agwĩtĩkĩtie, agĩkĩrĩma-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia we Ngai, ndũigana kũmũtiganĩria. Danieli atũire agwĩtĩkĩtie, agĩkĩrĩma-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia we Ngai, ndũigana kũmũtiganĩria.
Ndũkae gũkĩũrwo nĩ hinya tondũ Ngai arĩ o kuo, nĩegũka kũhotanĩre. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera. Njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, njĩra yaku nĩ nene, nĩnjiguĩte na ngeyonera.
Mtazamaji wangu, tumerudi, tumesikia wimbo wa mgeni wetu, na siku hii ya leo tumeona hiyo wimbo ni ya baraka, na ningetaka tu tusome SMS kidogo hapa na ili tuweze kujua tumeambiwa nini. Kuna mtu anaitwa Isaac Moirore Njoona anasema ako pamoja nasi sana na anasema utaenda mbali. Kuna Paul Njoroge. Paul Njoroge anasema na yeye tuko pamoja sana mitamboni ya Maajabu TV, na umwambie mwimbaji wetu Mungu atambariki na amtende mema. Kuna James Thairo. James Thairo anasema ako mpande wa Githurai. Anasema tuko pamoja naye sana na Mungu awabariki. Kuna Lucas Waxerian. Lucas Waxerian anasema tuko pamoja sana na ninakuona mitamboni Sarah mkiwa na mgeni wetu, Mungu awatende mema. Siku hii ya leo mtazamaji wetu wa Maajabu TV, tumekuwa na siku ya baraka sana, na ningetaka tu mgeni wetu atunenee tu kidogo, atuambie ni nini ilimuingia na akasikia kwamba huu wimbo atauimba.
Kwa kweli kile ambacho naweza sema kuhusu huu wimbo ni wimbo wa kutoa ushuhuda tu, wa kupongeza Mungu, manake alitutendea. Baada ya kukaa miaka 21 mamangu akiwa mgonjwa, kumbe mimi ndiye nilikuwa nimebeba tiba, mimi ndiye nilikuwa nimebeba dawa yake. Manake wakati tulienda youth camp pale Oljoro date 14, niliambia Mungu, mi Mungu naomba tu siku ikifika ya siku ya leo, Mungu nisaidie nikute mamangu akiwa amepona. Na kwa kweli wakati nilifika, nilishika microphone hivi na kuanza kufanya praise and worship, nilisikia ikiwa moto na ikaanguka.
Amen.
Na nikaambiwa na Mungu, hapa ndipo mwanzo, manake nitakuweka wimbo ambao utakuwa ukiimba na nitakupea zingine nyingi ili uweze kuinua jamii yako na taifa mzima.
Amen.
Na maono yenye ninaomba ni vijana wengi waweze kumrudia Mungu, waweze kufanana na wewe.
Amen. Tumesikia katika uimbaji kunao uponyaji. Maana mgeni wetu ametuambia ya kwamba akiwa kanisani hapo ndipo uponyaji wa mama wake ulifika. Sasa siku hii ya leo ningetaka uambie mama kitu.
Okay, kwa mom ambaye ni mpenzi wangu nampenda zaidi. Kwa kweli ulikuwa na light ama ulikuwa na hiyo uwezo hata wa kuavya mimba, ungenitupa tu. Miezi 9 kubeba mtoto kwa tumbo sio rahisi. Ningekwambia hivi mama, mahali ulipo, congratulations sana, na Mungu azidi kukuinua na akuweke miaka mingi, uendelee kuona nyota ya mtoto wako ambaye ulikuwa umebeba miezi 9 ikienea hata nje ya ng'ambo, kwa sababu kuna Mungu mbinguni.
Amen. Okay, ningetaka tu, sijui kama ungekuwa na mtu mwingine, sijui kama uko na mtu ama tu, Kuna mtu anauliza kama uko na familia. Utuambie tu kama una tukutafutie tu mahali hapa. Wanapatikana by the way. So ni vizuri tu hata kama ni rafiki uwasalimie tu, uambie pia Mungu amekusaidia kufikisha wakati huu.
Kwa kweli, jambo la kwanza ni kuwashukuru nyote ambao mmekuwa mkinishikilia mikono yangu. Katika upande ule wa Samburu County, ningependa kuanzia na mmoja ambaye ni bosi wangu, si mwingine bali ni Lokwalo ambaye ni mwenye Riverside Hotel, Riverside Wholesaler, ambaye amenishikilia tangu nilipoanza kurekod mpaka mahali nimefika, wakiwa na familia yao yote, the Riversiders wote wa Samburu, ninasikia tu kuwashukuru. Bila kumsahau Daniel Lemtu Manai ambaye ni mkuu wa agriculture pale Samburu County. Na Mungu azidi kuwabariki sana kwa sababu ya kunishikilia na vijana wote na Sunday School wote wa FGCK Samburu County.
Na hizi nyimbo zako tunaweza zipata wapi?
Nyimbo zangu unaweza zipata pale YouTube Kwa jina Nas Author Githinji. Lakini ukitafuta Githinji utapata. Wewe tafuta jina Nas, Nas Author, Author. Inasema Nas Author, utanipata mahali pale.
Hebu rudia tena, labda kuna mtu hajasikia venye umesema.
Nimesema katika YouTube jina yangu ni Nas Author. Jina Nas ni Nas, Author ni Author. Nas Author, utanipata pale official. Yeah.
Ningetaka tu upatie mtazamaji wa Maajabu TV namba zako za simu ili wakati unapatikana wanaweza kukupigia simu. Unajua ni vizuri kujiadvertise. Kwa hivyo tu uweze kuwapatia nyimbo nini namba zako za simu na ili wakipata chance wanaweza kukupigia.
Okay, kwa namba yangu ni 0728 668 593.
Mtazamaji wa Maajabu TV, kumbuka hii ni kipindi ambacho unaletewa na Sarah Chege, na huwa ninakwambia ya kwamba namba zangu za simu ni 0719 240 840, 0719 840 240, na nikujulisha ya kwamba kila siku tunakuanga na wewe katika Maajabu TV. Niletee wimbo wako. Unaona siku hii ya leo tunaye mgeni wetu na ametoka mbali, na tunajua ya kwamba amekuwa baraka kwetu. Na nikwambie ya kwamba ninakuanga Facebook. Ukiniona Facebook niite Sarah Chege na ninajua tutasemezana. Ukienda WhatsApp pia najiita Sarah Chege. Ukiwa hapo utanitumia message na tutaweza kusemezana. Na ningetaka tu mgeni wetu tu akaweze kutuambia kwa heri.
Mtu wa kwanza naweza mrudishia shukurani zangu ni mamangu, babangu na familia yote kwa jumla, kwa vile wamekuwa wakinishikilia kwa maombi. Mtu wa pili ni bosi wangu ambaye ni Rokwalo mwenye Riverside Shop Wholesaler, Samburu County. Mtu wa tatu ni mmoja tu ambaye anaitwa Benedict Lemtumunai, waziri mkuu wa agriculture katika Samburu County Maralal.
Na tumwambie tunawapenda wageni na karibu tena na tena na tena. Na ukienda tu upeleke salamu zetu. Waambie tu wana Maajabu TV, bye bye.
Kwa kweli wana Maajabu TV, mafans wangu wote, kwaherini na mjisikie mko huru wakati wote mngependa msaada wangu. Kama ni kunipigia simu, namba mko nayo pale, na hapa Maajabu TV mkiniita tena I'm available, nitarudi tena na tena na tena, kwa sababu hii ni injili ya Mungu tunaeneza kwa njia ya uimbaji.
Karibu sana mtazamaji wa Maajabu TV, tuseme shalom, shalom, shalom. Hata kesho ni siku.
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Ila tu kukuabudu. Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Ila tu kukuabudu. Danieli tundu la simba alikuomba kwa moyo mmoja, ulimujibu maombi yake, hakung'atwa na simba hata kamwe. Danieli tundu la simba alikuomba kwa moyo mmoja, ulimujibu maombi yake, hakung'atwa na simba hata kamwe.
Niseme nini?
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako?
Sina la kusema ila kukuabudu.
Niseme nini mbele yako? Ila tu kukuabudu. Niseme nini mbele yako?
Niseme nini mimi
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako?
ila kukuabudu wewe?
Ila tu kukuabudu. Hana aliteseka sana, hakuwa na mtoto hata mmoja. Alikuomba kwa moyo mmoja, ukampa mwana Samueli. Hana aliteseka sana, hakuwa na mtoto hata mmoja. Alikuomba kwa moyo mmoja, Ukampa mwana Samueli. Niseme nini mbele yako?
Kwako Bwana, wewe unayeweza, ila
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Ila tukukuabudu. Niseme nini mbele yako?
unayepanguza machozi, niseme nini?
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako?
Nimeamua
Ila tukukuabudu. Ayubu aliteseka sana, mifugo na watu wakaisha. Alikuomba kwa moyo mmoja, ukamrejeshea tena. Ayubu aliteseka sana, mifugo na watu wakaisha. Alikuomba kwa moyo mmoja, ukamrejeshea tena. Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako?
wewe unayeweza,
Niseme nini mbele yako? Ila tukukuabudu.
mponyaji mwema, unayepanguza machozi
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Ila tukukuabudu. Maisha haya tunayoishi, majaribu ni mengi sana, twakuomba utuongoze, tumalize mwendo salama. Maisha haya tunayoishi, majaribu ni mengi sana, twakuomba utuongoze, tumalize mwendo salama. Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Ila tukukuabudu. Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako? Ila tukukuabudu. Niseme nini mbele yako?
mbele yako Bwana,
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako?
ila kukuabudu.
Ila tukukuabudu. Niseme nini mbele yako?
Niseme nini mimi
Niseme nini mbele yako? Niseme nini mbele yako?
ila kukuabudu
Ila tukukuabudu.